Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV bwana, tumekutana na dada yetu kipenzi Amina Vikoba. Dada huyu bwana ndio dada ambaye ana undugu na msanii mwimbaji singeli mkubwa maarufu ambaye sasa hivi ndio mwimbaji mwenye pesa kwa mujibu wa maneno yake bwana. Anasema yeye ndio mwimbaji wa singeli wa kwanza wa kumiliki pesa nyingi sana. Dada mzima?
Salama.
Mimi nikuamkie, shikamoo dada.
Marahaba ndugu yangu.
Jambo sana tujaonana.
Maisha.
Harakati zimekuwa nyingi.
Tunapishana pishana, mambo ni mengi.
Hivi sasa hivi Damina, tukiachana na uigizaji anajishughulisha na nini?
Na duka la nguo liko Magomeni Popo Bawa hapo. Nauza pochi, viatu, nguo, madela kwa afya yako.
Kwa afya yangu. Ni vile vya mtumba ama vinakuwa vile vya original kabisa unaagiza?
Nachanganya, ndio maana duka langu naitwa Siwa Mchanganyiko, kwa hiyo naagiza kila kitu. Vitu vyote off.
Sawa sawa.
Mwanamke, mwanaume, mtoto mkubwa, mchanganyiko.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu huwa hawapendagi wenzao, yaani kuna baadhi ya wasanii hawavagi zile nguo za mtumba. Wanasema oh, mtumba unakuwaje msanii afu unavaa nguo za design hiyo? Msanii kweli anapaswa kuvaa nguo za dukani tu ama anapaswa kuvaa nguo yoyote ili mradi aonekane social?
Nguo yoyote ambayo inakupendeza, huyu anasema hivyo mshamba.
Kwa kumbe hao ni washamba eh?
Mshamba mbwiga.
Bwana, kuna watu wanaitwa washamba mbwiga. Sawa bwana. Mimi sitaki kuongea mengi kwenye hilo maana najua Damina hapa ananipita kwenye maneno. Maana yuko vizuri. Damina, hivi umri sahihi wa mwanamke kuolewa ni upi?
Hamna umri sahihi, kikubwa riziki ikisogea. Kuna mwingine anaweza akafika 10 la mwisho kabisa, miaka 48 akaolewa na watu washakata tamaa, anaolewa. Na mwingine akawa mdogo akachumbiwa. Akasubiri ngoja kwanza nikue kidogo ndo niolewe. Kwa hiyo umri, hakuna umri, ni riziki inapokuja. Kuolewa ni riziki. Na ukiolewa ukiachika riziki maisha.
Okay. Kwa kumbe vile Mama Wema alivyokuwa na force, oh, mlete Whozu nyumbani kwa ajili ya, ina maana alikuwa analazimisha, lakini kwa upande mwingine tunaweza kusema riski bado ya Wema kwenye swala zima la kuwa mke.
Kila kitu kinaenda kwa riziki. Siwezi kuzungumzia mwingine maana sijui analeaje wanaye. Mimi na watoto wangu nalea anavyojua mimi. Na yeye anatoka anajua anavyojua yeye. Kwa hiyo simzungumzii sana mtu kwa sababu sijui analea vipi. Kwa hiyo kwa ufupi, kuolewa ni riziki ya mtu. Riziki ikija unakuwa uko okay. Hamna riziki, tulia kwenu. Utakutana nayo riziki yako kama sio leo kesho.
Sawa sawa. Bwana, riziki yangu popote ulipo, hebu njoo basi, niko tayari. Ama nisemeje?
Uite, ufunge, uombe Mungu, uamke usiku saa 8 nakuja. Mungu anajibu.
Mungu anajibu eh?
Usilale bila kuomba.
Basi sawa. Bwana, nianzie hapa. Riziki yangu popote ulipo bwana, njoo, niko tayari. Damina akaniambia niombe. Damina, tumeona anaendelea kule mtandaoni?
Yapi tena hayo?
Kule mtandaoni Instagram.
Nikumbushe shoga yangu, maana saa nyingine kuingia kule nachoka.
Wifi yetu, wifi yetu.
Nani?
Wifi yetu yule aliyekuaga wifi yetu ex wa kaka.
Kafanyaje?
Kaingia leo kazungumza yote.
Siyajui. Kweli sio masiala.
Ah, Damina.
Haki ya Mungu siyajui, ndio kwanza nakusikia.
Damina bwana.
Kweli siyajui, labda nikae naye niongee naye sasa ndio nitajua.
Yaani sio uongee naye, ukae naye uyatazame ya kule Instagram yaliyomwa.
Shoga yangu sijui. Kwa hiyo kuzungumzia yaani nimeingia nimeposti tu nguo zangu nini nini nimetoka.
Wewe unataka kuniambia tangu asubuhi hujaingia Instagram?
Nikaposti matangazo ya tamthilia hizo.
Basi mi naomba niongee kidogo tu alichokizungumza kwamba kwenye swala la ndoa hakuwa tayari, ila ndugu yako Dula ndo aliyefosi kwamba alisema Ijumaa.
Sijachungulia sana. We.
Alisema Jumapili kwamba Ijumaa anakuoa, yani akampa siku 4 sijui 3 za kujifikiria, lakini juu ya yote hakutaka jibu kutoka kwa mwenzie, akaamua kuoa moja kwa moja kwa vile tayari alishatoa barua ya uchumba.
Amna, hiyo sio kweli. Hiyo kalogwa.
Alikuwa
Kalogwa. Kama kaongea hivyo, kalogwa kwa sababu swala la ndoa ni makubaliano. Mtu mpaka anaoa, mpaka anaita watu, anaita waandishi, wewe bado tu hutaki. Si unaambia mtu sitaki. Kwa hiyo haipo hivyo.
Lakini kasema alilazimishwa, hakuwa anataka.
Hapana, si angesema tunauliza mara tatu. Sawa, umeuliza mara tatu hujasema ili iweje? Sio kweli. Kalogwa na watu wanaloga loga tu, lakini ataisha.
Kwa tuna uhakika wa kumrudisha.
Tutarudisha mambo.
Lakini inavyosemekana sasa hivi Dula anaishi na mzungu nyumbani kwake.
Mzungu huyo katoka wapi? Ana mzungu wa Mpogolo yupo mwenyewe. Anakaa na mbwa wake.
Ila yule mzungu nilomwona jana nilipita kwa Dula, si anakaa Tabata, nilipita.
Kama ana mzungu rafiki yake. Lakini sio mwanamke wake. Sio kila mtu anakaa mwanamke wa Dula basi anatembea naye.
Wengine ni marafiki tu.
Kwa hiyo hapa tumtegemee kumuona Zailisa anarudi kwenye mjengo wake.
Nyumbani kwake utakuja kunifuata uniulize.
Damina subiri kwanza. Mnamrudishaje Zai ikiwa tayari alishasema hawezi kurudiana na ex wake?
Ni nguvu za Mungu tu.
Nguvu za Mungu kiaje? Kashakataa sasa hapo.
Atakubali tu, utaona.
Au waganga watakuwa wengi Damina. Damina tunaambizaje?
Wewe ukiroga usiende kwa waganga, wewe ukiroga enda kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Waganga wenyewe wanamwomba Mungu.
Kwa nataka kuniambia sababu ya Zailisa na Dulla kuachana ilikuwa watu wameroga hapo kati.
Wamevunja nazi sana kama 15.
Ni nani hao?
Wanajijua wenyewe, siwezi kuwataja sababu ni wengi, ni grupu la watu.
Kwa hiyo alikuwa haipendi ile.
Nikiwataja saa hizi hapa tunakesha saa hizi usiku mpaka kesho asubuhi hawajaisha, watu wengi. Usda tu, unajua usda macho nini hivi.
Kwa ina maana walikuwa hawapendi ile ndoa. Lakini mbona walipendezana?
Sasa wewe unaona sababu una roho mbaya, mwenye roho mbaya inamuuma.
Alafu sisi tulikuwa tunasubiria mtoto pale.
Ndio hivyo, kama kweli itapatikanika wakirudiana watapata.
Ila watu bwana.
Watu wabaya bora kukutana na simba unaweza kumta ameshiba akakuacha. Wanadamu lazima akulalue na mpaka kichwa mamalizika. Na alofanya hana faida yoyote, kafanya tu mradi yeye alizike. Lakini hajapata chochote.
Yaani huyo alofanya alikuwa amefanya kwa ajili ya yeye kurudiana na Dulla ama ilikuwaje?
Hamna, kujiridhisha tu moyo wake.
Kwa ina maana hakuwa mke ama mwanamke wa Dulla.
Hapana, sio mwanamke wa Dulla. Hiyo kazi imefanyika na watu wengi. Hata kama wapo wanawake wa Dulla, lakini wengi wamefanya.
Mambo yalikuwa pambe kumbe.
Mambo hatari ndugu yangu.
Kwa ina maana hata sasa hivi baada ya kuwakana hapa inawezekana ikawa na mrogo unaendelea. Baada ya kukana
Milogo.com yote hiyo.
kwa hapa hatuwezi kumsema chochote wifi yetu kwa vile bado sisi tunampenda.
Sina baya naye hiyo dada. Akifa ozi.
Akifa. Sawa bwana. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Tukiachana na hili swala la ndugu yetu, tunajua atarudi kwa vile ambavyo sisi tunamuomba Mungu. Tunamtaka arudi kwenye ndoa yake. Kuna mtu kapewa taraka tatu dada. Wewe umeolewa huko kwenye ndoa, unaongezewa mke mwenzio, alafu unakuja unapewa talaka tatu, wewe ya kwanza, yule mke mwenzio atakuwa akafanya nini hapo?
Sijaelewa bado.
Yaani kwa mfano, kuna mtu kapewa talaka tatu. Tatu kamili kapewa. Hapo alikuwa mke wa ndoa. Yeye ndo alikuwa wa kwanza, akaongezewa wa pili. Wa pili kabaki, yeye wa kwanza kaenda. Unataka kuniambia hapa mke mdogo kafanya nini?
Inategemea, unajua mapenzi yalivyo yanahamahama. Kuna watu kuchokana, kuna kuzoeana sana, mapenzi yanaisha yanabaki mazoea. Kwa hiyo hayo mambo yapo. Ushaelewa eh?
Watu wanasema mke mdogo kashafanya vitu vyake, kaenda sana, kavunja nazi.
Bwana, hapana, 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 hapana. Hilo nakataa, ni mapenzi tu. Yakisha ameisha, akija amekuja.
Ila ni sawa kumtambia mke mwenzio baada ya kuachika, kwa sababu pale ambapo alikuwepo yeye ndo umekaa wewe. Ni sawa kumtambia sasa kashaachwa, wewe unamtambia vigoma vingi, unafanya na sherehe kabisa.
Kila mtu na tabia zake alivyolelewa. Kwa hiyo kama kafanya, mimi sijalelewa hivyo.
Kwa hiyo mimi naona unaweza.
Kwa hiyo kila mtu na tabia zake alizolelewa.
Ila inaruhusi eti Kiswahili.
Sikiza nikwambie.
Subiri kwanza Damina. Hivi Kiswahili inaruhusiwa hivyo kwamba sisi Waswahili tunaishi Uswahilini tunaruhusiwa kumtambia?
Hapana, yani hiyo ni tabia ya mtu, sio Uswahili. Mimi nimezaliwa Uswahilini, naishi Uswahilini. Sigombani bwana, sitaki kutambiana na bwana. Bwana akipata mwingine kwa heri. Hivyo. Kwa hiyo tabia ya mtu sio Uswahili.
Sawa bwana. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi Damina.
Nawapenda, muendelee kuangalia kazi zangu, mnifuatilie. Napatikana Jua Kali kama Zuena, napatikana mtaa wa Kazamoyo. Najulikana kama Jibu Bi Mkubwa, sina basi, sijalogwa, nikifa siozi. Bi Mkubwa bwana naye, bwana anatamba naye huko anaenda, lakini kwangu atarudi.
Atarudi muda wote.
Kwa sababu tayari ameshanizoea.
Sawa bwana. Nilikuwa na Amina Vikoba. Mimi niseme tu asante.